Yes, nadhani kila mtu anajua kile ambacho kinaendelea pale nchini Marekani kuhusiana na msanii kutokea nchini hapo P Diddy, umeona kwa mashtaka ambayo ameshtakiwa na mpaka sasa hivi yupo gerezani. Sasa mimi nataka nikupe kwanza chanzo, lakini pia nini ambacho kinaendelea hapo nchini Marekani kuhusiana na kesi yake, ambayo kesi yake kwa sasa hivi ni on trending katika mitandao mingi ya kijamii. Umeona anazungumziwa yeye, lakini pia kila mmoja anawazungumzia wale ambao walikuwa wa karibu na P Diddy. Cha kwanza kama tunavyojua, P Diddy amekamatwa kwa shutuma za kufanya masuala mazima ya biashara za kingono, lakini pia kuwafanyia watu vitu ambavyo wao wenyewe wanajikuta kwamba wamefanya, alafu kwa kulazimishwa, yani unajikuta mtu tayari umeshafanya kama ni mapenzi na mtu ambaye haukuwa naye tayari, kwa hiyo umelazimishwa, sometimes labda utakuwa umewekwa madawa na namna gani. Lakini sasa behind of that kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya hii kesi. Cha kwanza inasemekana kuwa kwamba P Diddy alikuwa na zile wanasema ni secret party, yani zile party ambazo ni za siri ambazo watu wanakuja pale ni maalum. Sasa katika party hiyo bana, watu wengi ndio walikuwa wanakutana na madhila, kwa sababu mkishaenda pale mnakuja kuamka asubuhi mnajikuta hamna nguo, mshafanywa vya kufanyiwa. Na inasemekana kuwa moja ya ushahidi ambao ulikutwa katika nyumba ya P Diddy ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa kiashiria hicho inaonekana kwamba wale ambao walikuwa wanaenda kwenye party, vile vinywaji ambavyo walikuwa wanakunywa sometimes vilikuwa vimewekewa madawa ya kulevya. Lakini pia ukiachana na hilo, kama tunavyojua kuna rumors mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii hasa TikTok kuhusiana na wasanii mbalimbali ambao washakuwa karibu na P Diddy, akiwemo Burna Boy ambao hata jana ameliongelea hilo swala na kusema ni kitu cha kawaida ambacho just kama ni msanii mwenzie tu, na ameweza kutoa ufafanuzi hivyo, umeona. Lakini pia kitu kingine ambacho achana madawa ya kulevya ambayo yamepelekana kama ushahidi, kitu kingine ambacho ndio kimewashangaza watu zaidi ni kukutwa katika nyumba yake chupa za mafuta ya watoto aina ya Baby Johnson, chupa 1000 pamoja na vilalishi vingine. Sasa watu wakawa wanajiuliza, kwa kawaida sawa, japo wapo watu wazima ambao wanatumia yale mafuta kwa sababu ni mazuri na yanalainisha ngozi, lakini si kwa idadi hiyo, mafuta 1000. Umeona? Kwa mwaka kuna siku 365. Kwa hiyo ina maana huyu mtu hata kama aseme kwa siku atumie zile chupa mbili kwa mwaka hawezi kuzimaliza. Sasa hizo chupa alikuwa anafanya nazo nini? Watu wanakuwa wanajiuliza, au mafuta alikuwa anafanya nao nini? Na ile swali limezua mjadala mkubwa na TikTok, watu wamefanya challenge sana. Kama ukiingia TikTok unakuta mtu labda hajafanya kama vile na supermarket, kama anataka kuishika ile chupa akigeuka nyuma na mwana P Diddy yule pale. Umeona watu wengi wamekuwa wakifanyia challenge. Unajua tena TikTok hakuna jambo dogo. Huo ni ushahidi mwingine ambao ndio umezua utata mkubwa sana. Lakini mpaka kwa sasa hivi P Diddy na inasemekana kwamba ameshatoa fedha nyingi kama dhamana, lakini imekataliwa. Ameshatoa kama inasemekana kama dola milioni 50 fedha za Kimarekani, lakini bado ambao ni washtaki, ambao ni mahakama au ni serikali, wamesema kwamba dhamana wameikataa bwana. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea P Diddy yupo jela, na hiyo jela ambao aliopo ni jela moja ngumu sana na jela hatari zaidi, kwa sababu inasemekana ni jela ambayo watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wanaongozwa kwa kujiua, umeona. Lakini pia jela hiyo ni jela ambayo inaongozwa kuwa na wafanyakazi wachache, yani wale walinzi na maaskari na nini. Ndio maana basi vitendo vya mauaji ni vingi sana. Sasa moja kati ya issue ambazo imerise katika gereza hilo bwana ni kuhusiana na wafungwa ambao wamesema kumuua P Diddy, kwa sababu wafungwa wengi wanamtamani, wanataka kumuua, ni mojawapo ya mafanikio kwenye gereza hilo kwa wafungwa hao. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani P Diddy yupo katika hali ngumu. Lakini P Diddy mpaka sasa hivi inasemekana kwamba amefungiwa katika chumba ambacho hawezi hata yeye mwenyewe kujiua, kwa sababu tunajua watu wengi wakikutwa na mashtaka makubwa Wanaweza wakafanya maamuzi mengine tofauti kama hivyo kuna kujiua na namna gani. Kwa hiyo P. Diddy amewekwa katika chumba ambacho hawezi kufanya hilo jaribio, lakini pia hawezi kufikiwa na wafungwa wengine kwa ulinzi zaidi. Na kutoka nje kuna kupunga hela, inasemekana kwamba anapewa lisali moja tu kutoka nje na kwenda kupunga hela then kurudi ndani. Kwa hiyo hayo ni ambayo amejiri hapo nchini Marekani. Kwa hiyo bado tunasubiria update nini ambacho kinaendelea. Je, atakubaliwa dhamana yake? Je, kesi yake itakuwaje? Na tunavyoona watoto zake wamekuwa wakienda kumsalimia, video mbalimbali zilikuwa zikionyesha watoto wake na namna gani na familia yake kwa ujumla. Lakini kwa watu wengi au wanasheria wengi wanasema kwamba kwa kesi ambayo inamkabili P Diddy ni ngumu sana kutoka jela. Umeona, yani ni ngumu sana kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mashahidi wengi wanaendelea kuongezeka ambao wameshakutwa nao madhila, wameshafanywa kufanyiwa na P Diddy na pia na crew yake nzima, wanaendelea kujitokeza na kutoa ushahidi. Kwa hiyo hilo ni ambalo limetokea hapo nchini Marekani na ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Sasa kwa mengine mazuri usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia pale Instagram, lakini pia YouTube katika chaneli yetu, lakini pia Facebook pamoja na Twitter kuweza kujipatia taarifa zote za kiburudani, lakini pia za kimichezo. Asante sana. Jina langu ni Kashmir Alchap.